Wajuzi wa mambo husema no research no right to speak, kwa maana kwamba kama hujafanya utafiti basi huna haki ya kuzungumza. Na kwa nini wanasema hivyo? Inaelezwa hivyo kwa sababu unapozungumza bila kufanya utafiti, kuna wakati unaweza ukasukumwa zaidi na hisia zako, lakini kwenye uhalisia ikawa tofauti. Ndiyo, kwa maana kwamba kuna nyakati utapatia kwa kuongea bila kufanya utafiti, lakini kuna nyakati utakosea sana tu, kwa sababu zungumza yako itajawa zaidi na hisia kuliko uhalisia. Nimeanza kueleza hivi kwa sababu gani? Ni kwamba mwenendo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu sio mzuri kwa kulinganisha na viwango vyao wenyewe. Hapa nasisitiza kwa kulinganisha na viwango vyao wenyewe Simba na sio timu nyingine. Ndiyo, Simba hufanya vizuri zaidi kuliko inavyoonekana kufanya sasa baada ya kucheza mechi 21 katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa imejikusania pointi 46 badala ya pointi 63 zitokanazo na mechi 21 walizocheza. Na sio hilo tu, Simba hivi sasa imefunga mabao 41 lakini imeruhusu mabao 21 na hivyo kuwa na GD, tofauti ya mabao baina ya kufunga na kuruhusu, kuwa 20. Hiki ni kiwango cha chini kulinganisha na viwango vya Simba yenyewe. Na ushahidi juu ya hilo ni ukweli kwamba wanaongoza ligi hivi sasa, watani wa jadi wa Simba Yanga, wao wamecheza mechi 22 lakini wana pointi 58 kati ya pointi 66 zitokanazo na mechi 22. Lakini hiyo haitoshi. Yanga watani wa jadi wa Simba wamefunga mabao 54, wameruhusu mabao 12. Ukitoa utapata tofauti ya mabao ya kufunga na kuruhusu ni mabao 42. Sasa ukilinganisha GD, goal difference, tofauti ya mabao ya kufunga na kuruhusu ya Yanga ambayo ni 42 wanaongoza ligi, ukilinganisha na Simba inayoshika nafasi ya tatu ambao ni goal difference, tofauti ya mabao ya kufunga na ya kuruhusu ikiwa ni 20, utaona kuna tofauti hapa ya GD 22, ikiwa ni ishara, ikiwa ni uthibitisho kwamba Simba mwenendo wake msimu huu sio mzuri kihivyo. Yes, ligi haijamalizika bado, lakini kila mmoja anatambua hivyo kwamba mwenendo wa Simba kulinganisha na viwango vyake hauko vizuri. Ni kwa sababu hiyo ndiyo maana ikafungwa pia katika mechi zote mbili dhidi ya watani zao wa jadi Yanga. Mzunguko wa kwanza ilifungwa 5-1, lakini juzi tu katika mechi ya mzunguko wa pili Simba wamefungwa tena 2-1. Kwa lugha nyingine, mechi mbili dhidi ya watani wa jadi Simba wameachia pointi zote sita, wameambulia pointi 0, yani hawajapata kitu, lakini pia wamemwezesha mtani Yanga kupata mabao 7 huku wao wakifunga mawili katika mechi zote mbili. Huo ni ushahidi kwamba mwenendo wa Simba hauendi vizuri. Kwa sababu hiyo ndipo linakuja lile ambalo leo nimeamua kuligusia, lakini kwa ushahidi usio na shaka ndani yake, facts based opinion, kutoa mawazo, kutoa maoni kwa kuzingatia facts, kwa kuzingatia ukweli wenye ushahidi usio na shaka ndani yake. Nao ni ukweli upi? Ni kwamba miongoni mwa sababu zinatajwa tajwa kuwa ni sababu, ni chanzo cha Simba kutofanya vizuri ni kuwa na kikosi chenye wachezaji wengi wenye umri mkubwa, wachezaji wazee, kwamba sababu hiyo ndio maana Simba haifanyi vizuri. Zipo sababu nyingine nyingi zinaelezwa, nyingi nyingi nyingi, lakini mojawapo ni hii. Sasa kwa kusikia hivyo, mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data nikaona hata lazima nifanye ka utafiti kidogo kuthibitisha juu ya madai haya kwamba je, wachezaji wa Simba kweli ni wazee na ndio maana matokeo yanakuwa sio mazuri? Yes, nafanyaje sasa? Ni lazima upate vyanzo vilivyo sahihi, tunasema credible sources, wala sio kusikia umri wa wachezaji mitaani. Vyanzo sahihi ni pamoja na wapi? Pamoja na Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Vyanzo sahihi ni pamoja na wapi? Pamoja na klabuni kwenyewe. Vyanzo sahihi ni pamoja na Shirikisho la Soka barani Afrika CAF, ambao wao ndio custodian, wao ndio wamiliki wa mchezo wa mpira wa miguu barani Afrika rasmi, taasisi rasmi inayosimamia mchezo wa mpira wa miguu barani Afrika. Kwa sababu hiyo wao kanzi data zao huwa zina taarifa rasmi za wachezaji. Ndiko huko nilikokwenda mimi na kujaribu kuangalia kwenye kanzi data ya CAF kwamba wachezaji wa Simba walau wale waliocheza katika mechi waliofungwa 2-1 dhidi ya watani zao wa jadi Yanga, umri wao ukoje? Na je, ukilinganisha na umri wa watani zao wa jadi Yanga, tofauti iko vipi? Je, pana ukweli wowote kuhusiana na madai kwamba wachezaji wa Simba ni wazee? Kuna ukweli wowote kwamba kikosi kwa ujumla wastani wa umri wake ni mkubwa mno kulinganisha na wapinzani wao na ndio maana wafanye vizuri? Majibu tutayapata baada ya kupitia umri wa wachezaji wote waliopata nafasi ya kucheza katika mechi ya Yanga dhidi ya Simba ambayo Yanga walishinda 2-1. Ikumbukwe, mbali na wachezaji 11 walioanza, kulifanyika mabadiliko kwa timu zote mbili, wakaingia wachezaji watano watano. Kwa ujumla Simba waliocheza mechi ya dabi ni wachezaji 16 sawa na watani zao wa jadi Yanga ambao nao walicheza wachezaji 16, kwa maana ya 11 walioanza, halafu mabadiliko yaliyokuja kufanyika yakashuhudiwa yakiwahusisha wachezaji wengine waliokuwa benchi watano, jumla wakawa wachezaji 16. Kwa muhtasari tu ilikuwa vipi? Ni kwamba kwa kuanzia wenyeji wa mchezo huu ambao ni Yanga, je, umri wao ukoje? Hapa tunajikita kwenye umri tu, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Kwa kumbuka, mwalimu Miguel Gamondi wa Yanga katika mechi hii ya dabi dhidi ya Simba aliingia na mfumo wake mama, mfumo ambao hutumia mara kwa mara msimu huu. Mwargentina huyu aliingia na mfumo wa baada ya golikipa ni walinzi wanne, wa viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Lakini Simba, mwalimu Abdelhak Benchikha naye kwa kuanza alianza na mfumo wa baada ya golikipa ni walinzi wanne, viungo watatu na washambuliaji watatu. Ingawa baadaye kutokana na mabadiliko aliyofanya wachezaji, Simba ilikuja kuwa na mfumo wa 4-4-2. Mbili kwa maana washambuliaji wawili vinara badala ya mshambuliaji mmoja au badala ya washambuliaji watatu. Hawa washambuliaji wawili vinara walikuwa ni Paul Job na Fred Michael Koublan ambao ndio waliomalizia mechi, waliomalizia dakika 90. Lakini kwenye kuanza walianza na baada ya golikipa ni 4-3-3. Sasa tupitie umri wa mchezaji mmoja mmoja wa Yanga, halafu tuangalie umri wa wachezaji wa Simba. Yanga golikipa alikuwa Djigui Diarra. Kwa mujibu wa CAF, Djigui Diarra ana miaka 29. Tutakuwa naandika tu namba nikimaanisha umri. Namba 2 alicheza Kouassi Attohoula Yao, yeye umri rasmi alionao kwa mujibu wa CAF ni miaka 27. Lakini nambari 3 alianza Lomalisa Mutambala. Lomalisa umri wake kwa mujibu wa CAF ni miaka 30. Lakini katikati kulikuwepo na Ibra Baka. Ibra Baka umri wake ulio rasmi ni miaka 26. Halafu alikuwepo Dickson Job. Jobu umri wake ulio rasmi ni miaka 23. Alikuwepo Mudathir Yahya Bas. Mudathir umri wake ni miaka 27. Alikuwepo Khalid Aucho, Dr. Aucho umri wake ni miaka 30. Katika viungo watatu kulikuwa na Mzize ambaye yeye kiasili ni mshambuliaji, lakini katika mechi hii alikuwa akitokea pembeni kwenye makaratasi na uchezaji. Mzize umri wake rasmi ni miaka 20. Halafu Maxi Mpia Nzengeli. Maxi umri wake ni miaka 24. Katikati kulikuwa na Stephane Aziz Ki. Ki umri wake ni miaka 28. Halafu mshambuliaji kinara wa Yanga alikuwa Joseph Gede. Gede umri wake ni miaka 29. Lakini wapo wachezaji waliokuja kuingia kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa mfano, Lomalisa Mutambala aliumia mapema tu, alijeruhiwa katika dakika 10 za mwanzo, akatoka kaingia Kibabage. Kibabage aliyeingia badala ya Lomalisa, Kibabage umri wake ni miaka 23. Mwingine alitoka ni pamoja na Yao Yao. Katika mabadiliko ya kimbinu, mwalimu Miguel Gamondi alikuja kumtoa Yao Yao, akaingia Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto umri wake ni miaka 26. Mwingine waliotoka ni pamoja na eneo hili kwa Mudathir Yahya Bas alikuja kutoka akaingia Mkude. Mkude umri wake ulio rasmi ni miaka 32. Lakini mwingine aliyetoka alikuwa ni Maxi. Kwa Maxi aliingia Okra. Okra umri wake ni miaka 30. Okra. Waliotoka walikuwa ni 1, 2, 3, 4. Lakini pia alikuja kutoka Mzize. Mzize alitoka aliingia Musonda. Musonda umri wake ni miaka 29. Kwa hiyo unaona hapa substitutions, mabadiliko yalifanyika kwa wachezaji wa maeneo matano: 1, 2, 3, 4, 5. Kama ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ukijumlisha vizuri umri wa wachezaji huu wa Yanga kuanzia golikipa mpaka Joseph Gede miaka 29 mpaka waliokuja kuingia akina Kibabage, akina Okra, akina Mkude, kwa pamoja umri wao utakuta ni miaka 432 kwa ujumla. Sasa kwa sababu wachezaji waliohusika ni 16, kupata wastani utagawanya kwa 16, utajikuta hapa umri wa wastani wa wachezaji wa Yanga katika mechi hii dhidi ya watani zao wa jadi Simba ulikuwa ni miaka 27. Tunasema average years, average age. Naam, kwa hiyo wastani wa umri wa wachezaji wa Yanga katika mechi hii ni miaka 27, lakini ukiangalia mchezaji mwenye umri mkubwa kuliko wote Aliyepata nafasi ya kucheza katika mechi hii ya dabi kwa upande wa Yanga alikuwa ni Mkude mwenye miaka 32, lakini mwingine ni Aucho miaka 30, Augustine Okrah miaka 30 na Lomalisa Mutambala miaka 30. Wachezaji wangapi? Zaidi ya miaka, yani miaka 30 kwenda juu. 1, 2, 3, 4. Lakini kwenye goalkeeping positions baadhi ya nafasi ukiona Diarra yeye ana miaka 28. Vipi kuhusu Simba? Simba inayodaiwa kwamba wachezaji wake ni wazee. Umri wake ukoje nao kwa kila mchezaji? Kwa mujibu wa CAF, shirikisho la soka barani Afrika CAF, kwenye kazi data zake. Alianza golini hapa alikuwa ni Ayubu Lakred. Lakred kwa taarifa rasmi za kuhusu umri wake CAF ana miaka 28. Lakini namba 2 alianza Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda yeye kwa mujibu wa CAF ana miaka 24. Nambari 3 alicheza Mohamed Hussein Shabalala. Hussein Shabalala. Shabalala kwa taarifa rasmi za CAF yeye ana miaka 27. Shabalala. Lakini katikati alicheza Che Malone Fondoh. Che Malone Fondoh yeye ana miaka 24 kwa mujibu wa CAF, taarifa zilizo rasmi. Lakini alicheza na Enoch Inonga Baka. Enoch Inonga Baka yeye ana miaka 29. Halafu hapa katikati alikuwepo Babacar Sarr. Babacar Sarr ana miaka 26. Lakini hapa katika mpangilio wa Simba wa 4-3-3 alikuwepo Kanuti. Kanuti kimpangilio kwenye makaratasi alionekana yuko hapa, ingawa kwenye kucheza nyakati nyingi alikuwa akionekana mbele pale kama mshambuliaji fake, tunasema false nine katika dakika za mwanzo wa mchezo. Yeye ana miaka 27 Kanuti. Halafu kulikuwepo na Fabrice Luamba Ngoma. Ngoma kwa mujibu wa CAF, taarifa zilizo rasmi, Ngoma umri wake ni miaka 30. Halafu kuna Saido Ntibazonkiza. Saido umri wake kwa mujibu wa CAF ni miaka 36. Halafu kuna Clatous Chota Chama. Chama umri wake ni miaka 32. Halafu kulikuwa na Kibu Dennis Prosper. Kibu D umri wake ni miaka 25. Hii ni kwa mujibu wa taarifa rasmi za CAF kulingana na umri wa wachezaji hawa, wala sio taarifa za kuokoteza mitaani. Ndio, kwa sababu huko ndiko kwenye taarifa rasmi na ndio uhalisia kwa taarifa za wachezaji wenyewe, sio umri wa kuhisia wa mitaani. Lazima tuamini wachezaji wenyewe umri wao na taarifa za CAF. Ndio. Sasa kwa sababu hiyo ukiangalia umri wa wachezaji walioanza, lakini nani wengine walioingia katika mechi hii, Simba walifanya mabadiliko kadhaa, ikiwamo mabadiliko ya mapema kutoka kwa Enoch Inonga Baka. Sorry. Enoch Inonga Baka aliumia ndani ya dakika 10 za mwanzo kama ilivyokuwa kwa Lomalisa Mutambala kwa upande wa Yanga. Badala yake akaingia Hussein Kazi. Kazi akachukua nafasi ya Enoch Inonga Baka. Kazi ana miaka 26 kwa mujibu wa CAF. Mabadiliko mengine yalikuwa ni katika eneo la katikati hapa. Hapa katikati kulia miongoni mwa walioingia ni kuna Mzamiru Yassin. Mzamiru yeye umri wake ni miaka 28. Lakini wengine waliotoka waliokuja kuingia ni katika eneo aliingia Jose Luis Miquissone. Miquissone hapa tutamweka Miquissone badala ya Mzamiru, unaweza kufanya tofauti, lakini alimradi tu kwa sababu lengo ni umri. Miquissone umri wake ni miaka 28 kama ilivyo kwa Mzamiru. Sorry, sote tunakumbuka Mzamiru alikuja eneo la kati, Miquissone akawa eneo la pembeni katika mfumo wa 4-4-2 kuelekea mwishoni mwa mechi. Hapa for the purpose of recording, kwa ajili tu ya kuandika umri sijafuta, lakini ilipaswa huyu awe huku, huyu awe huku katika kiuchezaji. Kwa hiyo Miquissone miaka 28, Mzamiru miaka 28. Lakini mwingine aliyekuja kuingia alikuwa ni Fred Michael Koublan. Fred Michael Koublan, Fred umri wake ni miaka 25. Mwingine aliingia ni Pa Omar Jobe. Pa Omar Jobe ana miaka 25. Kwa hiyo utaona wachezaji walioingia Simba kuna Jobe, Fred Michael Koublan, kuna Mzamiru Yassin, kuna Miquissone, kuna Kazi. Wote ukichanganya umri wao kwa pamoja, kama unajumlisha kwa usahihi kulingana na namna nilivyokuwa nikitaja umri wa kila mchezaji, Simba umri wao wote kwa wachezaji 16 ni miaka 440.
Kumbuka Yanga ni miaka 432. Sasa miaka 440 kwa wachezaji 16 ukigawanya ili upate average age, umri wa wastani kwa wachezaji wa Simba katika mechi dhidi ya Yanga, utakuta ni miaka 27 na nusu, ambayo tunaweza kusema miaka 27 na miezi 6, 6 months. Nusu katika miaka ni miezi 6. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga kwa wastani ni miaka 27, wachezaji wa Simba miaka 27 na nusu. Tofauti kweli ni kubwa hapo ya kiumri kiasi kwamba tuseme umri ndio umechangia Simba kufanya vibaya. Kwa mimi sishawishiki. Naona kana kwamba zipo sababu nyingine tuzijadili, lakini sio swala la umri. Kwa sababu hata ukienda kuzama kiundani sasa kwa mchezaji mmoja mmoja, ukiondoa swala la wastani, mchezaji mwenye umri mkubwa wa Yanga alikuwa Mkude miaka 32, lakini Simba kuna mwingine mwenye miaka 32 ambaye ni Chama. Lakini kwenye goalkeeping position Diarra na miaka 28, Ayub Lakred, Diarra na miaka 29, sorry, Diarra ni 29. Kama mwanzo pia nilisema hivyo ni makosa kama niliandika 20. Diarra 29, lakini Lakred 28. Kwa hiyo kwenye goalkeeping position Diarra ni mkubwa kuliko kipa wa Simba kwa mwaka mmoja. Hata namba 2 ukiangalia Yao Yao miaka 27, namba 2 wa Simba ana miaka 24, Israel Patrick Mwenda. Katikati ukienda kuna Shemalon Fondo. Shemalon Fondo ana miaka 24, lakini huku kuna Dickson Job ana miaka 23. Kuna Enoch Inonga Baka, yeye alianza na miaka 29, Enoch Inonga Baka, lakini huku kuna Ibra Baka ameanza, yeye ana miaka 26. Unaona utofauti. Kwa hiyo ukubwa kweli ni Saido Ntibazonkiza. Lakini tuangalie basi effectiveness, ufanisi katika utendaji wao. Ukiifuatilia Simba kabla ya mechi ile dhidi ya Yanga, wachezaji waliokuwa wakiperform vizuri ndani ya kikosi cha Simba ni pamoja na hawa wanaelezwa kwamba na umri mkubwa sana. Ndio Saido Ntibazonkiza kabla ya mechi dhidi ya Yanga, yani ile mechi ya dabi ya Simba dhidi ya Yanga, Saido Ntibazonkiza ndiye alikuwa kinara upachikaji mabao ndani ya Simba. Wakiwa na mabao 40, yeye alifunga mabao 7. Kinara kuliko wote ni Jabaleke, amefunga mabao 8 lakini hayupo hivi sasa, ndio maana simtaji. Ni Saido Ntibazonkiza na mwingine nani mwenye mabao mengi ni Clatous Chota Chama. Wote kwa pamoja kila mmoja amepachika mabao 7. Lakini ndani ya Simba pia nani kinara wa kutoa pasi saidizi za mabao? Sio mwingine ni Chama, Clatous Chota Chama ambaye umri wake miaka 32, lakini yeye ndo kinara wa kutoa pasi saidizi za mabao ndani ya Simba kufikia mechi dhidi ya Yanga ambaye ametoa pasi saidizi za mabao 5. Wanaomfuatia ni Kapombe mwenye miaka 32 ametoa pasi saidizi za mabao 3, pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala ametoa pasi saidizi za mabao 3. Kwa hiyo na ukiangalia msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara, huyo Saido Ntibazonkiza ambaye ndiyo mzee kwa umri ndani ya Simba alikuwa ndiye mfungaji bora, sio ndani ya Simba tu, Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita akifunga mabao 17 sawa na Fisto Kalala Mayele. Lakini mchezaji huyo mwenye umri mkubwa Saido Ntibazonkiza ndiye alikuwa mchezaji namba 2 kwa kutoa pasi saidizi za mabao. Tunasema top assist provider. Yeye alikuwa namba 2 akitoa pasi saidizi za mabao 12. Kinara alikuwa mzee mwingine mwenye miaka 32, Clatous Chota Chama. Yeye ndo alikuwa kinara wa kutoa pasi saidizi za mabao msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara akitoa pasi saidizi za mabao 14. Lakini katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu uliopita Simba miongoni mwa waliofanya vizuri sana ni Chama ambaye alikuwa pasi masters akipiga pasi 310 kutoka hatua ya makundi mpaka robo finali wakati wanatolewa na Wydad. Alikuwa ndiye aliyepiga mashuti mengi kujaribu kufunga akipiga mashuti 14, manane akilenga lango, akipachika mabao 4 na akatoa pasi saidizi ya bao 1, akichangia mabao 5 kati ya mabao 11 waliofunga Simba msimu uliopita katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika hadi kutolewa kwa penati na Wydad Casablanca. Chama ambaye ndiye miongoni mwa wanaoitwa wazee. Sasa binafsi sioni kana kwamba swala la umri ni miongoni mwa sababu kubwa za Simba kuyumba katika mwenendo wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, bali kunaweza kuwa na sababu nyingine. Umri ikawa ni sababu ndogo sana kulinganisha na mingine, kwa sababu watani zao wa jadi Yanga ambao wanaelekea kutoa ubingwa wa tatu mfululizo, maana washatoa ubingwa mara mbili mfululizo na hivi sasa wanaongoza kwa tofauti ya pointi 12 kulinganisha na Simba, ambao Simba wana kiporo kimoja, hata wakishinda na baki pointi 9. Wanaongoza kwa tofauti ya pointi 4 dhidi ya Azam wanaofuatia nafasi ya pili, lakini Azam wamecheza mechi nyingi, mechi 24 kulinganisha na Yanga iliyocheza mechi 22. Wako katika nafasi nzuri ya kutetea ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo, ingawa mechi bado nyingi, mpaka ishe ndipo tutakapothibitisha kwamba wao ni mabingwa. Hivi sasa tunasema wana nafasi nzuri, lakini Yanga ukiwaangalia miongoni mwa wachezaji wao nyota wanaowategemea ni pamoja na Khalid Aucho Dokta mwenye miaka 30.
Ndio, lakini katika waliofunga mabao katika mechi dhidi ya Simba ya watani ni pamoja na Gede mwenye miaka 29. Lakini miongoni mwa wachezaji ambao huibeba Simba eneo la kati ni pamoja na Fabrice Luamba Ngoma mwenye miaka 30. Mifano ipo mingi ndani ya Simba yenyewe na watani zao wa jadi Yanga. Sitaki hata kutaja mifano mingine ya nje ya Tanzania na barani Ulaya juu ya umri. Sihitaji kutaja umri kwa mfano wa Luka Modric ambaye anafanya vizuri ndani ya klabu yake ya Real Madrid. Sihitaji umri kama kina Robert Lewandowski na wengineo. Nazungumzia mifano kwa Simba na Yanga yenyewe. Binafsi kwa hizi takwimu nilizokupa za umri rasmi kutoka CAF, sishawishiki kuona kwamba eti umri ndio chanzo Simba wanayumba msimu huu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kufikia sasa. Maana ligi haijakamilika, lolote inaweza katokea, Simba kapindua meza. Lakini mwenendo mzuri kwa sasa ni wa Yanga, Simba ni ya tatu. Naamini zipo sababu nyingine, halafu umri ikawa ni sababu labda kama ipo ni ndogo sana au haipo. Ndio, kwa sababu wastani wa umri miaka 27 na miezi 6 hauwezi ukasema kwamba ndo uzee, kwa sababu klabu kama Al Ahly ambao ni mabingwa watetezi ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa mujibu wa CAF, kuna baadhi ya mechi nyingi tu ikiwamo zile walizocheza dhidi ya Yanga, vikosi vyake katika mechi zote mbili, kwa Mkapa alipotoka 1-1 kwenye hatua ya makundi wakiwa kundi D na Yanga, na ile ya Misri ambako wenyeji Al Ahly walishinda 1-0. Wastani wa umri wa wachezaji wa Al Ahly ni miaka 28.